Kufanikiwa kwa mtu na kubarikiwa kwa mtu ni yeye mwenyewe kuwa na matumaini. Kukuwa na nini? Na matumaini. Na Daudi anasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Zayuni, hautatingizika milele daima. Tumaini lako weka kwa nani? Kwa Mungu. Niko na matumaini nitafanikiwa. Namba 1, huwa na matumaini utafanikiwa. Namba 2, ongeza imani. Maana tumaini pasipo imani hakuna mahali unaenda. Na Mungu asifiwe sana. Na imani iko kwa viwango tofauti tofauti. Kuna mtu amaamini lazima niwe na kitu fulani ndio nifaulu. Lakini sasa imani ile ambayo ninaongea ni watu waamini Yesu Kristo. Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka. Na Mungu asifiwe sana. Na ukiamini hivyo, hata mambo yako yale unaona yamekufa yatafufuliwa. Katika maisha yako kuna vitu unaangalia unaona imekufa. Ulikuwa na maono unaona ilikatwa. Leo hii nimetuma kukuambia ya kwamba itafufuliwa, itafufuliwa. Na Mungu asifiwe sana. Tumaini. Ukiwa na tumaini, chochote kile unataka kufanya katika maisha yako, uwe na matumaini na uongezee imani, itawezekana. Hakuna jambo lile linalomshinda Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuwa nikisoma maandiko na nimesoma kwa wiki hii karibu mara 6 nikirudia. Kuna matumaini ya mti, ijapokuwa umekatwa, kuna matumaini ya huu mti kumea tena. Na Mungu asifiwe sana. Na Bible inaniambia ijapokuwa huo mti umechakaa pale mchangani, lakini kuna matumaini ya huu mti kuchipuka tena. Hiyo ni Job 14 verse 7. Kuna matumaini ya mtu kumea tena. Mti huu ulikatwa mpaka hata mtu akitembea anaona nimepata kuni. Akipiga shoka anaona kumbe haijakauka, anawachana nayo. Ni vile miti haiwezi kaongea, lakini ingelikuwa inaongea ingesema, kai unanitaka kunimalizia na ameniumiza, lakini hajaniua. Na Mungu asifiwe sana. Bible inaniambia ijapokuwa pale mchangani mizizi imechakaa, lakini kuna matumaini ya hii miti kumea tena. Naomba mtu anisomee 14 mstari wa 7, 8 na 9.
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wake wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Aha. Aha.
Mstari wa 8.
Yes.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Amen. Sadaka makofi mazuri kwa msomaji. Ijapokuwa mti umekatwa, ijapokuwa mti umekatwa, kuna matumaini ya huu mti kuchipuka tena. Ijapokuwa katika udongo huu mti unakaa mpaka unaona ni kama umekauka, lakini bado unakuwa na matumaini utachipuka tena. Kwa harufu ya maji itamea tena. Ukienda wale watu wa zamani kule kwetu, nyanya yangu nilikuwa nakula naye mastori, namuuliza na shosho, unasema mlikuwa mnapanda wimbi inamaliza mwezi mmoja kwa shamba, ndio mvua inakuja inanyesha hata mahindi ama nini, kwani mlikuwa mnajuaje? Kaniambia kuna miti, hata Ukambani niliona wanajuanga hivyo. Kuna miti ukiona ni wakati wa kiangazi na ukiangalia inakuanga imekauka kabisa, lakini ukipita utaona imeanza kutoa matawi. Na Mungu asifiwe sana. Imeanza kutoa matawi na kuna kiangazi. Huo mti umesikia harufu ya maji, na huo mti ni wa kupima mvua inakuja. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna wengine hapa kuwezi kukosekana na mtu labda hajapata hiyo utafsiri. Mvua iko karibu kunyesha, mguu inapasuka. Tunasemanga kipima mvua, ako na ugonjwa wa kupima mvua.
Mguu inapasuka tu mpaka unaweza weka shilingi ndani. Yeye mwenyewe akipata utafsiri atajua mguu inapasukanga kama mvua iko karibu kunyesha. Yaani mguu yake nasikianga tu harufu alafu inapasuka. Mvua ikinyesha inarudi kama kawaida. Lakini sasa ukiongea hivyo hata kama kuna mtu hapa hawezi akajitambulisha. Lakini nipeana mfano wa miti. Wale ambao hawajui enda eneo ile ambayo iko na miti kienyeji. Kama ni hapa Ukambani utaona imeanza kutoa matawi. Hiyo ni dalili ya mvua kufanya namna gani? Aya, na ukienda Western saa hii kulingana na mpango wa Mungu, Western ikifika Disemba mpaka Majanuari hakunanga mvua. Kuna miti huangusha matawi. Inabaki unaiona ni kama imekauka. Na ikikaribia tu mwezi wa tatu mvua inataka kuanza kunyesha, inarudisha nini? Matawi. Watu wengine husema inatupanga watoto. Inasema sasa kiangazi inakuja, hakuna vile nitalisha watoto, inatupa watoto matawi. Sasa hata ukipita utaona imekauka. Na kumbe haijakauka. Sasa huu mti unasikianga harufu ya maji tu na unaanza kutoa nini? Matawi. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa siongelei habari ya ile mti. Naongelea habari ya mti ulikuwa unakuwa umenyoroka na mwanadamu akatokea huko akakata. Anapokata inabakia tu, inaitwaje kwa kabila ya kwenyu? Ya? Ya, hiyo inabakia hata ukiangalia imekauka. Hata wengine tukitoka huko kwa sababu tuko na matope kwa viatu tunapangusia hapo. Na Mungu asifiwe sana. Unajua hiyo miti ni vile haiwezi kaongea. Inaongeanga tu, but mwanadamu hawezi akasikia. But inaongea tu, inasema sasa huyu mtu hata kama nilikatwa tena bado yeye anakuja ananiongezea matakataka. Lakini huu mti bado uko na matumaini, haujakosa matumaini. Unajuanga tu ijapokuwa nimekatwa, kuna siku moja nitasimama tena. Haleluya. Nayo maandiko inasema kwa harufu ya maji mvua haitakuwa imenyesha. Mvua haitakuwa imenyesha. Lakini kwa harufu tu ya maji huu mvua utachipuka tena. Na Bible inasema na machipuko yake haitakuwa na mwisho tena. Haleluya. Leo hii sasa siongei habari ya mti. Ayubu alikuwa amepitia kwa kipindi kigumu mpaka akajifananisha akaona yeye ni kama mti umekatwa. Siku kufa alikuwa amekufa. Ukisoma hiyo 14 kuanzia 1 inasema mtu tu ile amezaliwa na mwanamke maisha yake ni kidogo sana na huwa anakufa. Lakini sasa Ayubu hakukufa. Ayubu ni maono yalikatwa tu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unaweza ukasoma Bible mpaka uone ni kama inakuchanganya, haikuchanganyi, haujaingia kwa roho ikupe utafsiri. Ayubu alikaa mpaka akaona sasa si mimi ningelikufa tu kwa sababu mwanadamu yule amezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Yeye anakuwaka, anapendeza, anapendeza, alafu mwishowe anakufa kama maua. Nisikia mwimbaji mmoja ameimba wimbo, maisha ya mwanadamu ni kama maua, maisha ya mwanadamu ni kama maua, maua hupendeza mwishowe, maua hupendeza mwishowe. Sasa Ayubu aliongea hayo yote, akasema ndio mimi ninaelewa maisha ya mwanadamu ni kama nini? Maua. Lakini sasa mimi sijakufa, niko hai, lakini nimefananishwa na mti uliokatwa. Mti uliokatwa. Maana Ayubu alikuwa na maono. Mtu akuwa na ngamia maelfu, kondoo maelfu, ng'ombe maelfu, ana maono. Kulikuwa na watu kabisa. Lakini umesikia nani alikuwa na hiyo vitu? Ayubu. Ayubu kwa nini alikuwa na maono? Lakini Mungu akakuja akakata hiyo maono yake yote. Sasa hapo Ayubu anajitia moyo, anasema si kukufa nimekufa, ni maono yangu tu yamekatwa. Ni maono yangu yamekatwa. Saa hii mtoto wangu mwingine angekuwa mahali fulani lakini alikufa. Saa hii huyu mwingine angelikuwa mahali fulani lakini alikufa. Saa hii ng'ombe yangu ingekuwa imefika hii lakini ilikufa. Maono yangu yalikatwa, lakini anarudi anajitia moyo kama mti unakuanga umekatwa, na mti huu hakuja nyesha hata mvua, hata pale mchangani unachakaa, lakini kwa harufu ya maji mti unamea. Hata mimi nitamea, hata mimi nitamea.
Asifiwe sana. Maana Ayubu alikuwa anajua historia ya miti ilikatwa, mvua haijanyesha, na anaangalia ni kama hata imekauka, ingine inaanza kutoa ngozi, lakini mvua ikionekana tu inakuja kunyesha, hiyo miti inaanza kumea. Alafu Ayubu anatambua, oh, hii miti inamea kwa sababu ya nini? Ya harufu ya nini? Ya mvua. Hii miti inamea kwa sababu ya harufu ya nini? Na mimi mwanadamu je, kumbe mimi ninaweza mea kwa harufu ya Yesu Kristo, kwa harufu ya Yesu Kristo maono yangu yatatimia. Kwa harufu ya Yesu Kristo kuna mahali ninaenda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa alikuwa anakaa na balance. Unajua hapa saa hii kila mtu karuhusu, kila mtu akuja hapa asema mahitaji yake. Kuna wengine watatiwa moyo, ataona oh, kumbe mimi niko sawa. Na Mungu asifiwe sana. Maana ni kama wewe unalia hauna chakula na mwingine analia hana mikono. Sasa afadhali wewe unalia hauna chakula na mwingine analia apone. Mwingine amekuruka analia awe mtu mzima. Na wewe unalia hauna viatu na mwingine analia hana miguu. Sasa utaanza kubalance na unaona oh, kumbe mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Ndio Ayubu alitengeneza kama mkutano. Ayubu alitengeneza kama mkutano. Akasema kuna kuanga na miti imekatwa. Na hii miti inakaa mpaka hata ni kama imekauka. Lakini kuna dalili ya mvua tu kunyesha na hii miti inaanza kutoa matawi. Unajua huyu mtu angeitwa profesa. Sababu alifanya jambo lile ambalo halijajulikana. Akatambua ya kwamba kwa harufu ya maji miti hufanya namna gani? Uchipuka. Harufu tu ya maji mtu unaanza kuchipuka. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa siongei habari ya mti, naongea habari yako leo. Naongea habari yako leo. Mwaka ulipoanza ulikuwa na maono. Ulipokuwa mtu mzima ulikuwa na maono. Ulipokuja Nairobi ulikuwa na maono. Lakini kuna watu walikata hiyo maono. Ukijiangalia unaona umechakaa. Ukijiangalia unaona hakuna mahali unaenda. Nimetumwa siku ya leo nikwambie, kwa harufu ya Yesu Kristo utachipuka tena. Kwa harufu ya Yesu Kristo kuna mahali unaenda. Kwa harufu ya Yesu Kristo utapata maisha mazuri.
Amen.
Kwa harufu ya Yesu Kristo.
Yes.
Mimi naamini ulipotoka ushago ulikuwa na matumaini. Hata mwaka ulipoanza ulikuwa na maono. Lakini kuna mtu alikuja akakata maono yako. Sasa sitaki uangalie yule alikata maono yako. Sitaki uangalie yale ulipitia. Nataka ubakie na neno moja. Kwa harufu ya Yesu Kristo nitachipuka tena. Kwa harufu ya Yesu Kristo kuna mahali nitakwenda. Alo. Kwa harufu ya Yesu Kristo amani itapatikana kwa maisha yako. Kwa harufu ya Yesu Kristo utakutana na baraka zako. Kwa harufu ya Yesu Kristo madeni zote utalipa. Kwa harufu ya Yesu Kristo magonjwa itaondoka. Kwa harufu ya Yesu Kristo milango zilizofungwa zitafunguliwa. Hatubahatishi, tunaomba Mungu aliye hai. Kama miti inamea kwa harufu ya maji, wewe ni nani usimee kwa harufu ya Yesu Kristo? Miti tu inasikia harufu ya maji na inamea. Sio tu sikia harufu ya Yesu na uone kuna mahali ninaenda, na uanze kujiambia kuna mahali ninaenda. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Tumaini, tumaini. Watu wanajimaliza wenyewe kwa sababu wanakosa matumaini, na wanakosa matumaini kwa sababu wanaangalia vitu zinavyoonekana. Na Paulo anasema tusiangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya kuumiza, vinavyoonekana ni vya kuvunja moyo, vinavyoonekana ni vya muda. Na Mungu asifiwe sana. Vinavyoonekana ni vitu gani? Matatizo. Yesu anatembea, wanamuonyesha kaburi ya Lazaro inayoonekana. Lakini unajua Yesu haoni kaburi, anaona kufufuka. Na Mungu asifiwe sana. Yesu anaona kufanya namna gani? Kufufuka. Wale Wako wote wanaona vile Yesu analia, but Yesu anaona machozi yake itafanya kitu. Na Mungu asifiwe sana. Wachana na watu wengine wajinga, ukiwauliza unalia nini, anasema hata Yesu alilia. Yesu alipolia machozi yake iliamsha mtu.
Amen.
Yako unalia inaamsha nani?
Oh yes.
Wacha kulialia kama mtoto mjinga, hata kama wewe ndio last born.
Aha.
Na Mungu asifiwe sana. Tunasoma, umesoma Bible kidogo unasema hata Yesu alilia. Yesu alipolia machozi yake iliamsha yako, imeamsha biashara yako. Na Mungu asifiwe sana. Basi lia na iamshe biashara yako. Lia na iamshe ndoa yako. Lia na iamshe kazi yako. Usiseme ninakukataza kulia. Lia, lakini lia ifanye nini? Ifanye kazi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watu walikuwa wanaona vile Lazaro ananuka, mpaka dada yake anaona vile Lazaro ananuka. Lakini huyu mtu anaitwa Yesu ako na matumaini ya kwamba huyu mtu analala na ataamka. Ndio vile wewe inatakana uone maisha yako ni kama imelala tu, na kupatikana na mtu hapo, wewe mwenyewe utengeneze kama mkutano, uwe na matumaini ya kwamba ijapokuwa kazi yangu imeharibika, kwa harufu ya Yesu Kristo customer watakuja, kwa harufu ya Yesu Kristo nitaenda mbali. Niliomba na mtu mmoja kwa ofisi kwa mchanga, nikasema nimevunja laana ya mchanga. Alipoenda usiku akaniambia, Bishop, nimeona nimejenga nyumba. Nikaweka tiki. Watu wawe na maono kama hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa si tumevunja tu laana ya mchanga. Yeye akienda kulala naona amejenga nini? Mimi nilisema anaenda kujenga nyumba. Hiyo ni Mungu anathibitisha na muonyesha vile vitu huwa vinakuzuia usiende mbali, vimeondoka. Sasa wewe ni wa kwenda mbali. Na Mungu asifiwe sana. Tumaini. Yaani mtu umekatwa mpaka umechakaa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe una matumaini ya kufika town na umeanza na namba 11 na hakuna msaada kabisa. Kwani hakuna magari na kupitanga mbio na pikipiki? Wanaolala waseme amen. Na Mungu asifiwe sana. Magari zinapitanga mbio, wuu, pikipiki zinapita mbio, wuu. Kwani utasimama useme mimi sitafika town kwa sababu mapikipiki na magari zimenipita? Mtu mwingine akiuza wacha auze, ni wakati wake wa kuuza. Lakini wewe bakia na neno kwa roho yako ya kwamba iko siku itakuja hata mimi nitauza. Iko siku itakuja customer wangu watakuja. Mwimbaji mmoja ameimba anauliza, nani anajuanga kama mtoto kadogo kanaweza tembea? Na ukweli tu kama mtoto kakiwa kamezaliwa kamekaa hivi, nani anajuanga ati katatembea kaanza kurukaruka kama mimi? Unajua mimi nilikuwa kama mtoto kadogo tu hivi. Na hata wewe. Na Mungu asifiwe sana. Usiangalie vile vitu vinavyoonekana. Usiangalie. Usiangalie. Chema ni mama yake akapatikana tu hapa saa hii. Na atoe ushuhuda yako, utasikia. Chema ni huyu akizaliwa, kalikuwa kadogo. Hata nguo yake nilikuwa ninanunua tena ninashona. Na saa hii sikujua hata atakuwa mtu mkubwa hivi. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Watu wanaweza wakashika hiyo sana. Hiyo chema na watu wanaweza wakashika sana. Lakini wamekosa kuelewa ninafundisha nini. Usiangalie hali ile uko ndani. Usiangalie mambo yale unapitia. Neno moja nibarikie katika kinywa chako, kuwa na matumaini ya kuwa ijapokuwa nimekaa hivi, iko siku moja nitamuona Bwana. Ijapokuwa ninaomba, siku inakuja sitaomba.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana. Na ukiwa na matumaini ni lazima uwe na imani. Hivi vitu viwili lazima ifuatane. Imani ndio faith na matumaini ndio hope. Ya, lazima hope na faith wawe pamoja, watembee kwa pamoja. Na Mungu asifiwe sana. Watembee. Hope akichoka, faith anamwambia tujikase twende. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Hope akichoka, faith anamwambia twende. Hope akitaka kusimama, faith anamsukuma anasema mbele. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kwani wengine Aje? Alitengeneza kama mkutano. Akasema ijapokuwa mti umekatwa, umechakaa mpaka mizizi pale inakaa kukauka, lakini kwa harufu ya maji mti uchipuka tena.
Amen.
I wish ningelikuwa na miti moja hapa nikate. Lakini nitafuta miti na miti ikatwa. Walio rohoni wanaweza elewa. Hii miti ilikatwa. Hii miti ilikuwa na maono ikakatwa. Na ilikuwa moja tu ikiwa inaenda hivi. Na ilipokatwa imemea. Na haijamea moja, imemea nyingi.
Amen.
Halo?
Hello.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Ijapokuwa maono yako yamekatwa, kuna matumaini ya kuchipuka tena.
Amen.
Utasonga mbele, utasonga tena.
Yes.
Kama account ilikuwa na 10,000 itakuja times 2. Kubali harufu ya Yesu Kristo itawale kwa nyumba yako, itawale kwa kazi yako, itawale kwa biashara yako, itawale kwa ndoa yako.
Amen.
Utasonga mbele, utasonga mbele.
Yes. Yes.
Aki pastor, niombee mimi ni kama wamenimaliza. Sababu kinywa chako kimekiri ni kama wamekumaliza, basi watakumaliza. Aki wamenifanyia mauchawi, lakini mimi ninaamini tukiomba na wewe niko nitawashinda. Na ni ukweli utawashinda. Sababu kinywa chako kimekiri utawashinda. Maana anamwambia Yesu, ungelikuwako dada rafiki yako hangelikufa. Yesu anamwambia analala, maana ako kwa roho na ako na matumaini. Yesu anasema analala, Martha anasema anuka. Yesu anamwambia utaona utukufu, ndugu yako atafufuka. Utaona utukufu, ndugu yako atafufuka. Na ukweli alipofika hakubahatisha. Halo, kupatikana na mtu aliye kwa roho na ana imani. Uende kwa hiyo biashara yako na uitane kwa sauti kubwa, useme biashara yangu, biashara yangu, amuka, amuka, na itaamuka. Kupatikana na mtu aenda kwa ndoa ila anaona inakufa, naenda apiga magoti aliyesema ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Na Mungu asifiwe sana. Na uite ukiwa na matumaini, usiende kwa kufanya drama. Unajua kuna watu wanaenda wanafanya drama. Hiyo drama na watu wanapimia Mungu muda. Ikifika Disemba, kama Mungu hajanibariki nitafanya hivi, sitaendelea kumuomba. Sasa Disemba inafika hujafanywa, Mungu anaangalia anasema amenipatia notice. Oh. Afadhali yule anaingia kwa maombi anasema my father, my father, kesi yangu hii ni urgent. Shughulikia hii kesi yangu, hii kesi yangu ni urgent. Huyu ako sawa kabisa. Lakini huyu anampa Mungu notice. Hii mwezi wa 10 ipita wa 11 nitatoka hata kwa hiyo kanisa nitaenda kwa kanisa ingine. Mungu ni mmoja. Si yule Mungu tu. Naye Mungu anajua tatizo liko kwako, hauko tayari kufanya namna gani? Kuongoja. Mtu ampe Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa hapo ndio kuna kuanga na matatizo. Mimi naomba watu wawe na imani kama watu wa Western kule. Watu wa Western kule kuna ndege ingine wanaendanga wanaiuliza na angushule. Mama yangu alienda wapi? Inageuka inaonyesha mahali mama alienda. Wanaiuliza na angushule. Nairobi ni wapi? Inaangalia Nairobi. Na angushule. Na kwetu nyumbani ni wapi? Inaangalia chini hapo mahali muko tu ndio kweli. Na Mungu asifiwe sana. Kwani ni kitu gani kinafanya kazi? Nimekuwa na sister ya Pastor Jacqueline. Kumbe mna maneno tu, ni muda ile sina ya kukaa na nyinyi ndio niwajue zaidi. Akaniambia kuna kamtutu kengine mna Wajaluo na kaimbianga hapo wapi? Ulisema kale mnaimbianga alafu kanatoka kwa shingo.
Awuora
Aora ora ora ora.
Pien alafu ukitoa hapo kanatoka.
Okay.
Chukua microphone tu ndio watu wasikie huko. Eh?
Kako kashimo hapo kadogo tu kanatoa mchanga. So unaenda pale penye kako na hujajua yuko hapo, unaanza kuimba tu naonekani.
Na akaonekani unaanza kuimba tu.
Awuor awuor bad tiende, awuor awuor, but then ukifungua hapo katatoka tu hapo.
Jamani, ni kitu gani nafanya kazi pale? Imani. Kuna hata kama tawi kingine mama alikuwa anatuambia, lakini tukatafuta mpaka tukakapata. Ukienda tu simame, alafu anze kuimba kule kunie kunie kule kunie kunie, kanainua mikono juu hivi, kanakuja kanasimama hivi. Na kama hutaki kuimba ukikagusa tu kanaenda juu. Sasa kama vitu kama hiyo unaviongelesha na vinaongea, si uende uongeleshe hiyo biashara yako. Useme hii biashara yangu imekosa miguu. Mea miguu kutokea leo na uanze kutengenezeka mkutano tu omina, useme kaki kaki, mimi nikifika kwa biashara yangu pale nitaomba, na nikiomba Mungu ataleta customer, na ndio vile itakuwa. Na Mungu asifiwe sana. Weka Mungu mbele. Angalia Mluya amepigwa na zile vitu zingine inaitwanga boilo. Ilivimba. Eh? Inaitwaje? Chipo. Inaweza fura hata mahali pengine penye uta na ina uchungu hata utaogopa kuambia mtu nifinye. Ukikutana hata na diko ni tu utamwambia diko nifinye hapa. Na akifinya inarukanga pap. Sasa kuna wale inafura hapa, inafura hapa, inafura hapa, inafura hapa, inafura wapi, inafura wapi. Sasa akienda pale mlio atamwambia, oh, hii chukua pesa, wekea hii uza, tupa kwa barabara. Tupa kwa barabara, nenda. Mwenye anaokota anaangukia hiyo ugonjwa na yeye amepona. Beba mizigo yako leta kwa madhabahu hapa. Beba matatizo leta kwa madhabahu hapa. Matatizo iishe. Si uamini tu, useme tu hii nimebeba ni shilingi 10. Mizigo yangu yote kwa madhabahu hapo na uende. Na Mungu asifiwe sana. Kwani Mungu ni mgani? Na Mungu tumemweka wapi? Ayubu anatambua, anasema kwa harufu tu ya maji mti utamea. Nami nimekuja kukuambia kwa harufu ya Yesu Kristo wewe utachipuka tena. Imani. Oh, nimekutana na Pastor Jacqueline, mimi kuisha. Safari yangu itakuwa mbaya. Na kweli safari inakuwa mbaya, anakosa hata matumaini ya mahali penye anakwenda. Sababu alikutana na nani? Pastor Jacqueline. Pastor amekutana na Wandera. Anakuwa na matumaini, na hiyo matumaini inaenda inasababisha mambo inakuwa sawa kule. Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana. Bwana, ninashukuru Bwana. Bwana, kwa yale umetenda Bwana. Bwana, usiniache Bwana. Usiniache Bwana. Amen. Angalia ulipokuja Nairobi, ulikuwa na maono ukaandika, na mengine hata mwaka huu uliandika, miaka miwili mitatu ilipita uliandika, na wewe mwenyewe ukikaa unaona ni kama maono hayo hayatatimia, na una sababu ya kutosha, una visababu vya kutosha, kwa sababu kuna watu walikata maono yako, labda ni kazi ulifutwa, ama ni mahali ulikuwa unafanyia biashara ulifukuzwa. Sasa hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona ni kama hakuna mahali unaenda.
Ama ni kuibiwa uliibiwa, ama ni kudanganywa ulidanganywa ukanyang'anywa. Leo hii unatembea hauna matumaini. Naomba tu matumaini ipatikane kwa roho yako. Ndio ufanikiwe, ndio ubarikiwe, lazima matumaini yawe kwa roho yako. Umekosa hata kuamini mke wako, umekosa kuamini mume wako. Na wakati mwingine mume wewe ama mke wewe unaweza kukosa kufanikiwa kwa sababu una matumaini, lakini mawazo ni mbaya. Nikipata pesa huyu bwana hata niwacha. Ndio una matumaini ya kupata pesa, lakini maono yako unasema nikipata pesa huyu bwana hata niona. Hakuna kitu itafanyika kwako. Mzee wewe unaomba Mungu akubariki, na Mungu akikubariki na mawazo mabaya na jamii yako, hakuna mahali utaenda na pesa haitapatikana. Hiyo sio siri. Kuna visababu vingi vinaweza sababisha ukose kufaulu. Kuna visababu vingi vinaweza sababisha ukose kufaulu. Ndio uko na imani na uko na matumaini, lakini mawazo yale unawashia jamii yako ni mbaya. Awe mzee awe mama, mawazo yale unawaza ni mbaya. Yaani unawaza ukifaulu utafanya mambo fulani yale ambayo sio mazuri, utaruka step fulani ile ambayo sio nzuri, hautafaulu. Sitaki nikudanganye, sitaki nikudanganye ati ukiwa tu na matumaini na imani, kwa harufu ya maji utachipuka, kwa harufu ya Yesu Kristo utachipuka. Tutadanganyana bure. Mungu pia anaangalia unawaza nini, unawaza nini juu ya huyu Mungu, unawaza nini juu ya watu wale ambao uko nao. Na Mungu asifiwe sana. Maana ukisoma katika Methali 16 inasema pia na Mungu chunguza njia za mtu na umupima. Haleluya. Mungu anapimanga. Mungu anapima. Mpaka nikufundisha hiyo kwa sababu unaweza sema niko na matumaini na niko na imani na mbona sipati. Chunguza tena mawazo yako. Chunguza tena nini? Mawazo yako. Au unakanakana ngombe kulonda nendo mshera huo. Unawaza vibaya kulingana na kwa bibi yako. Unawaza vibaya kwa mume wako. Hiyo tu inatosha uwezo kufanikiwa. Unawaza vibaya kwa mama yako na baba yako. Unawaza vibaya kwa jamii yenu. Mimi tu nikifaulu hata kwetu hawatakuwa wananiona. Nitanunua kama shamba Makueni huko na nichimbe pole huko, tutafanyia tu irrigation. Watu wa kwetu hata hawataniona. Utaongoja miaka 101. Methali nasema namna gani?
Methali 16 mstari wake wa 2.
Yes.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Yes. Sasa si mtu amesema kuna mwizi, na Mungu asema asifiwe sana. Mtu amesema kuna mwizi, anaonanga anafanya kazi mbaya. Si hata mwizi anaombanga anasema na Mungu nisaidie tu leo niende niibe na nisishikwe. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Lakini unajua Mungu akiwa mbinguni anapimanga njia za mtu. Mungu anapima. Hata maombi yako Pastor wewe kabla Mungu ajibu lazima anapima. Huyu mtu nikamuinua atamaliza watu, atakanyaga kanyaga watu hata na gari. Sasa angalia vile mtu anatokeaga tuko na motorbike mpaka mnatoroka mnaisha, na ukampatia sasa gari. Ama hata hapo kuna watu hakutakosekana hata mmoja yule amekuwa na pesa kidogo tu 10,000, only 10,000, only 10,000. Nitakupiga nikulipe. Na akapewa 100,000. Eh? Hapa kama hakuna mwenye ametamka hivyo, hakuwezi kosekana mwenye ameambiwa hivyo. 10,000 tu, na hata hajaipata, amesikia tu kesho atapata. Akitembea unaona yeye ndiye hapo. Mchele ni kama anakulia kwa gari tu. Na Mungu akakusaidia tu. Mungu akakusaidia tu we. Sasa hiyo 10,000 inaingia kwa akaunti yako. Kina Dikoni wataenda wapi Pastor Waweru? Si utawamaliza. Na Mungu asifiwe sana. Ati Methali inasemaje?
Methali 16 mstari wake wa 2.
Yes.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Yes.
Ni safi machoni pake. Hata mtu akivaa nguo yake anaonanga ako smart. Ako smart. Niliambiwa na mzee mwingine, ati mke wangu anavaanga nguo, si mshirika wa hapa. Kwa njia tuko sasa alikuwa ananijua. Kanga mke wangu anavaanga nguo, hata nikimwambia hutu nguo unavaa si mzuri, ananiambia watu wananiambianga niko smart. Nilimwambia wewe mzee wao una mke. Na by the way hana mke. Mzee wako ndio namba 1 akwambia uko smart. Na kama umevaa nguo unasikia mzee wako anakukosoa, tega masikio, sikiliza na jiulize mara moja, mara mbili, mara mbili. Hapana leta siasa ati si watu wananiambia niko smart. Sasa hao watu na mzee ni nani yako karibu na wewe? Sasa hata mzee tu unapata sasa, unajua tu nguo tu yenye nani anavaa, mimi siwezi vaa saa hii. Brayo. Na Mungu asifiwe sana. Brayo ni kijana na mimi ni mzee. Hatuwezi vaa tu nguo tufanye namna gani? Tufanane. Sasa mama akiniambia, "Hey mzee, na tunguo tu yenye umevaa hutu ni kina fulani." Namwambia, hata watu wameniambia niko smart. Mama niko sawa. Hata Janet aliniambia niko smart, wewe tu unaniambia niko mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kwa mwanadamu hata kubali umkosoe, lakini Mungu akiwa mbinguni anapima njia za huyu mtu. Na utaomba ubarikiwa, hautabarikiwa. Utaomba ufanikiwa, hautafanikiwa. Utakuwa na matumaini, utasema kwa harufu ya Yesu kuna mahali ninakwenda. Utabeba hata sadaka uweke kwa madhabahu, lakini ndio mambo yanaendelea kuwa mabaya kabisa. Mstari wa pili umesemaje? 3 ama 2?
Mstari wake wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako.
Yes.
Na mawazo yako yatathibiti.
Yeah. Kazi yako, mawazo yako mpatie nani? Bwana. Yatathibitika, yatakamilika. Chochote kile unataka utapata. Kwa harufu ya Yesu Kristo utamea tena. Kama umempatia Bwana njia zako. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Baba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, ukae nami, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, ninakupenda, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Katika maisha yako unajua ni mambo gani yalikata. Hata leo hii utakangi watu waongelee. Ukisikia mtu anasema kununua shamba, kufungua biashara, uweze ukataka mtu aongelee, sababu wewe yako ilikufa. Nataka nikuhakikishia 100% kwa Mungu haijakufa, imechakaa tu, lakini kwa harufu ya Yesu Kristo itamea tena. Kwa harufu ya Yesu Kristo itamea tena. Na kabla imee, nataka nikupatie homework kabla siku ya mkesha. Wewe utengeneza kama mkutano, uangalie ni mawazo gani uko nayo mabaya kwa mke wako. Wewe utengeneza mkutano, uangalie ni mawazo gani uko nayo mabaya kwa mke wako. Ni mawazo gani uko nayo mbaya kwa jamii yenu. Usiku wa leo nimeonyeshwa miti. Nikashindwa, Mungu, hii ni miti nilikuwa natembea ndani ama ni nini? Wakaniambia hapana, ni watu wale uko nao. Kuna dalili ya kumea lakini hawatamea kwa sababu wana mawazo mabaya. Kuna dalili ya kuchipuka lakini una mawazo mabaya. Shuka kwa hiyo gari unataka kuingia. Shuka kwa hiyo gari unataka kuingia. Nimesimama kama nabii wako. Nimesimama kama nabii wako.
Ile njia unapanga kuiendea, shuka kwa hiyo njia. Nimekuwa nikifundisha watu, mahali uko hapa, simamia hapa tu. Tamani kupanda, tamani kuendelea kupanda. Ulipanda ukafika hapa, simama hapa ama upande juu, lakini usianze kurudi nyuma. Kuna dalili ya manyunyu manyunyu, kuna watu wanataka kurudi nyuma. Ile matapiko ulitapika ukaiwacha, unataka kuanza kuirudia. Unataka kurudisha mapepo yale nilikemea ikaenda. Kata norera oulire. Kwenda tengeneza kama mkutano mnajijua. Baba hawezi akanificha. Hiyo siwezi sema huyo mtu hao watu hawajakuja. Siwezi sema hawajakuja. Message Mungu alinipatia ya watu wenye wako wapi? Hapa. Message Mungu alinipatia watu wale wako wapi? Hapa. Kuna matumaini ya mti kumea tena, lakini ile mawazo unawaza ni mawazo mabaya. Tunaifichanga kidogo. Si mtu ni yeye na Mungu wake. Unajua, siwezi sema ni wanaume na siwezi sema ni wanawake, lakini roho aliye ndani mwangu, roho kwa menye mwingi sikunyala kunga tata. Roho aliyeishi ndani mwangu hajawahi nidanganya hata siku moja. Nimemjua Mungu kama mimi ni kijana. Nimemjua Mungu kama mimi ni kijana. Ningelikuwa msichana ungeniita bikira nikimjua Mungu. Na roho anayeishi ndani mwangu hajawahi nidanganya. Hajawahi nidanganya. Kuna yellow card inaonekana hapa, sitaki ifike yellow card. Mungu akusaidie, rudi nyuma, ibakie green card. Green card inaendanga hata America. Hallelujah. Hallelujah. Green card ndio ile inaendanga America. Hata kwa lami kuna kitu wanaita green card. Green ni mzuri. Mimi naomba toka kwa yellow. Toka kwa yellow, maana after yellow utaenda wapi? Kwa red. After yellow utaenda wapi? Kwa red. Sasa toka kwa yellow rudi kwa green. Sukuma mtu mwambie kama ni wewe rudi. Sukuma mtu mwambie kama ni wewe rudi. Baba anayeishi ndani mwangu hawezi akanidanganya. Kipindi cha miezi miwili kuna watu wanawaza mawazo yale ambayo sio mazuri. Si kwa kanisa, kwa ndoa zao. Si kwa kanisa, kwa jamii zao. Tumessage tudogo twa G T alafu sijui 9. Kana kwanga hivi. Kana kuja good night kadogo. Kana kuwa ni T na 9 or T for 3.
T na 9.
9 for 99.
G.
No, or G for good. Alafu T for 3. 9 for 99. Hallelujah. Ama 9 inakuanga for night.
Night.
Sasa kale ka 9 wanaweka, wawekangi night, wanaweka 9. 9 ya 99 hii. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Baba ameona. Baba ameona. Baba ameona. Baba ameona. Hey! Kata norera oulire. Sihubiri kwa sababu uende mbinguni. Na muone nahubiri Mungu akubariki ukiwa hapa duniani. Ukule mema ya nchi. Ukianza kukula mema ya nchi ndio uulize na mbinguni nitaenda aje. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Wacha kuniambia ati hata nikikula tabu hapa mbinguni kuna makao. Pole. Uliza Lazaro. Alienda akakaa kifuani mwa mtu, hakukuwa na makao. Kwani mwenye alisema kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi, alikuwa mwenda wazimu? Wacha kuniambia ati nateseka hapa duniani, mbinguni nitateseka. Mbingu ya nani? Nitakula mema ya. Ukiteseka hapa hata mbinguni utateseka. Lazaro hakukuwa hata na choo, hata mbinguni hakukuwa na choo. Alienda akakaa kifuani mwa nani? Kwani ukiwa kifuani mwa mtu uko na uhuru yoyote? Wewe ni mfungwa. Watu wana makao. Ibrahimu ana makao, na wewe unaenda unakaa kwa kifua yako. Si uende huko na makao yako.
Shika mtu ambie, hey, Bishop ana huzuni. Amwangalie kwa macho, mwambie maono ile aliona anahuzunika. Utachapa mtu, angalia jirani yako wewe. Yes. Mimi naomba mtu ashike jirani yake. Kama una jirani, shika yule ako karibu na wewe hata mbele, mwambie kama ni wewe wacha. Mwambie kama ni wewe wacha. Una mawazo mabaya kwa jamii yenu. Mwambie wacha. Haraka. Kama yellow card haijafika, rudi kwa green. Utaenda, usiende kwa red. Muulize, umesikia? Roho yangu imetulia. Maana mtu amepandisha mawazo. Ambia mtu na usirudie. Mwambie kama ni wewe. Usirudie. Naomba usimame kwa miguu zako miwili. Singetamani hata mmoja wenu nikutane na yako kwa taabu amerudi huku kwa matope. Tamanio na moyo wangu, hata kama hautanisaidia, nikutane na wewe unipigie honi uniambie, Bishop, this is my car. Gari kubwa. Na tu pesa uko nazo tuambie Bishop, kwanza nunua tairi. Sio unaniambia mwanikwa, Bishop, unajua mambo yangu iliharibika na niko kwa taabu, hata kukula tunasukuma sukuma tu. Sitaki hiyo. Hiyo ushuhuda sitaki. Hiyo ushuhuda sitaki. Na ndio chairman, nikiona kuna watu wanataka kurudi huko, maana mimi najua ni madhabahu inakula mtu. Madhabahu tukishavunja ni wewe mwenyewe tena kila wakati unaikemea na unaikataa. Lakini ukaenda ukae tu. Tupesa tukikuja kidogo, ya dada usije ukamsahau Mungu wako. Utakapokuwa umejenga nyumba mzuri, tung'ombe tumeongezeka, tumbuzi tumeongezeka, tupesa tumeongezeka, moyo wako unamsahau Mungu, unaanza kuona ni bidii yako, ni nguvu yako, unapotea. Moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni na kulilia wewe. Mimi naomba uchipuke kwa harufu ya Yesu Kristo. Usitamani watu wanakulia usiku na mchana. Usitamani watu wanakulia usiku na mchana. Tamani kuwa na watu wa kukubariki usiku na mchana. Tamani kuwa na watu wa kukubariki usiku na mchana. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, oh, anaweza Bwana, anaweza, sema anaweza, oh, sema tena anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Ukipenda unaweza sema my father, my father, my case is urgent, my case is urgent. Ambia Jehova, kesi yangu hii, kesi yangu hii, kesi yangu hii, kesi yangu iko haraka, ishughulikie. Inua tu mkono wako, tingiza pale juu, ukisema baba yangu, baba yangu, kesi yangu iko urgent, nimekosa sana, nimekutenda dhambi, nimewaza kinyume na maisha yangu, nimewaza kinyume na neno lako, naomba unisamehe na unipe matumaini, na unipe matumaini, na uniongezee imani. Nisaidie baba yangu nisirudi nyuma. Mungu wangu mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, oh, nisaidie uniondolee mawazo ya mwanadamu, nisaidie Jehova, niondolee mawazo ya mwanadamu, nipe nia yako, maana wewe ni Mungu. Nisaidie baba yangu na uniinue, nisaidie baba yangu na uinue, nisaidie baba yangu na uniinue, nisaidie baba yangu na uniinue, nisaidie baba yangu na uniinue, nisaidie baba yangu huduma yangu, nisaidie baba yangu. Oh, baba yangu, baba yangu uliyejaa neema na rehema, ukaumba mbingu, ukaumba na ardhi na nchi na vyote vilivyomo. Nisaidie nisirudi nyuma, nisaidie nisirudi nyuma, nisaidie. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Mambo mengi umenitenda Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Amen. Na tuombe. Mtakatifu wa takatifu, Muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Wapendwa hawa mikononi mwako. Nimesimama katika maandiko, kitabu cha Ayubu mstari wa 7. Maandiko yanasema ya kwamba ijapokuwa mti umekatwa, kuna matumaini ya kuchipuka tena. Nami siombi kwa sababu ya mti, naomba kwa sababu ya hao wapendwa. Walikuwa na maono na baadhi yao maono yamekatwa. Nimesimama kuwatangazia kwa harufu ya Yesu Kristo, maono yao yatachipuka tena. Kwa harufu ya Yesu Kristo maono yao yatatimia tena. Na Mungu alinifundisha katika maono na ukanipa hii message. Ninaomba hii message waipokee na ikatende jambo jipya katika maisha yao. Dhambi na makosa ukawasamehe. Wamewaza kinyume na jamii zao wasamehe. Wamewaza kinyume na ndoa zao wasamehe. Tena jambo jipya kwa maisha yao. Kumbuka watoto wao, kumbuka wazazi wao, kumbuka jamii zao, kumbuka hata walio mbali, na uwasaidie na uwatetee. Waliofungwa wote Baba yangu ukawafungue na ukatimiza maono ya kila mmoja. Ukawaongezee tumaini katika maisha yao, ukawaongezee imani maradufu, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuze. Asante Baba yangu kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kuwainua na kuwabariki. Asante kuwafungua na kuwatetea. Sifa zote na utukufu zikurudie. Na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.